Arum. So nikuite hivyo ama nikuite tu?
Hata siku hizi hiyo acha hata wewe kuzoea, nika nilishazoea kuitwa hivyo.
Juu mi nimezoea kukuita
So ndakubali tu, si ni jina yangu.
Jina yako.
Ah.
Eh, sawa. So kwa watu wajui, watu ndio wanakuona for the first time, labda wanakuonanga we ni fan wa Mathare, wanakuonanga to the stadiums. Hebu tuambie, who are you, where did you start your journey? Umechezea teams ngapi? Mbona ukachezea hizo teams na ukajipata pali uko sahi?
Si nilishajipiga intro.
Ushajipiga intro.
As you all know, my name is Arum. Nilianza kucheza ball nikiwa 12 years. Back then when Akakoro was starting academy. So mi nimeanza ball kwa futa ya kwa academy ya Akakoro, ilikuwa pale Korogocho. Mi sikuwahi jua nitaicheza ball, but nilikuwa napenda kucheza hizi game za chobo huwa na maboy. Nilikuwa napenda sana kucheza na maboy, ilikuwa rare sana nipate nacheza na wasichana. Hizo ndo zilikuwa zangu. So time ya selection tulikuwa watoto wengi, a thousand plus. So coach alini select, coach Stanley wakiwa na coach Jacqueline. Definitely waliona something in me yenye mi sikuwa nimeona, na wakaamua kuniselect na wakaamua kunurture the talent. So ndo alianza kunifundisha ball, the pass and follow. Nikakaa hapo kuanzia hiyo 20, academy ilianza 2014. Nikakaa hapo, walikuwa nalipia pia school fees, but sikumaliza nao. Nikakaa mpaka 2019 mali nilitransfer nikaenda Nyakach Girls. So nikakaa huko after shule nikarudi Nairobi. Singeweza kurudi Akakoro Academy juu kulikuwa na maissue. Unajua tu makochi madem na mdem mchezaji.
Mdem mwenzake.
Eh, kuna issue ikiingia mkose kuelewana. At least unajitoa mapema ndio hiyo disrespect isi grow. Unajipea tu time yako na unajipea, unajitoa, unatoka. So kukuja sikuwa na team, nilikuwa na train tu mtaa na Karusi. Karusi amecoach wase wengi, watu wengi wanajua Karusi. So Karusi ndiye akaniconnect na Gaspo. Nikaanzanga kuchezea Gaspo, nikachezea Gaspo, nikaenda national team. Hiyo ilikuwa call up yangu ya tatu national team under 20. Nikacheza huko. So time ya game nikapatanga injury ya magoti. So kurudi, huu coach, si coach, UTM hakutaka kuniambia ati hanitaki kwa team juu niko na injury na yeye hawezi nitibu. Unaona? So si mi time season imeisha, sasa next season watu wana sign. Kocha akanipigia akaniambia hawezi ni sign juu niko na injury. Na venye nilipata injury national team sikuweza kusaidika juu hata wakushughulika, hata wakupiga simu hawataki kujua vile tunaendelea. Unaona, tuliachiliwanga tu. So kuna time nikakuwa desperate, sina mbele sina nyuma, mguu iko hapo, sijui nitafanya nini. Nikatry kureach one of the officials wa FKF, alikuwa anaitwa Mike. Nikamwambia sasa juu nilipata injury itakuwaje, mnaweza nisaidia ama? Akaanza kuniuliza story mingi. Ah, mi nikaona nikaa tutavutana, nikaamua kuchorea. Nikakaa nje kidogo, ndo nikaulizanga Medina juu tulipatanga na yeye injury, but by then nimesha rest, so magoti inaweza cheza but si sana. Nikaongeanga na Medina akaniambia ataongea na coach wake nikuje Uweza. So Uweza wakanichukuanga, nikaanza kuchezea Uweza na hiyo injury yangu. Huyo coach akanishughulikianga, nikaenda MRI. Kwenda MRI nikapatikana ati magoti haikuwa na shida, ilikuwa tu na maji. So imekuwa hata kama anacheza ina lock, kuna time ina lock hata siwezi cheza. But walinichukua nikakaa Uweza, nikacheza cheza nao, nikaendelea kuimprove. So si unajua the more unakaa mahali, the more una grow level yako ikienda mahali unasema unafaa kumake one step ahead.
Yes, definitely.
Eh, sasa ndo nikaamua kwenda Uweza, nikaamua kwenda Mathare, sorry, si Uweza. Nikatoka Uweza nikaenda Mathare. Hapo sasa ndo kocha Ntia akaniulizanga kama niko ready kucheza ama ndarukaruka. Juu sasa alikuwa hii season ananiona hii team, hiyo season nyingine ananiona hiyo team nyingine.
So which year was that?
Nikijoin Mathare From Uweza ilikuwa 2021 2022 season.
From Uweza.
Eh, Eh.
During COVID time.
So tukakaa, tukaongea na coach, tukaelewana, nikaanza kucheza. So nikienda Mathare, coach alikuwa ananichezesha kama defender for five. Hiyo ni season ikianza. Season kufika katikati, nikajikuta nilikuwa nacheza namba 10.
Eh, unaweza kufunga.
Sasa mimi niko hapo vibaya sana. By the time tunamaliza season, nilikuwa nacheza offensive.
Ala.
Niko na assist karibu 14 na bao tatu.
Oh, nice, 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 nice.
So the more nilikuwa Mathare, nilikuwa najua niko on the right place. Juu coach alikuwa anajua potential yangu. Alikuwa anajua what I'm capable of. Naweza cheza wapi. Na hata mimi nilikuwa na improve juu akiniweka hapo nacheza na improve naweza. Si ati nitateta ati oh, siwezi, si position yangu. Na mimi naamini player mzuri ni yule anaweza cheza mahali popote.
Yeah, definitely.
Si ati kocha akikuweka mahali unamwambia mimi siwezi.
Mi siwezi cheza hapo.
We jitume, ye mwenyewe ataona kama uwezi ama unaweza. So hiyo ndio imekuwa journey yangu.
So hii time yenye ulikuwa Mathare, injury yako ilikuwa aje ukisainiwa Mathare na kocha Anti?
Nikisainiwa Mathare na kocha Anti, Uweza walikuwa washanishughulikia, nikaenda MRI. So nilikuwa naenda mpaka hizo therapy. Nikakujanga Mathare, bado ilikuwa inanisumbua but si sana. Kocha Anti akaongea na Unyi, Unyi akanitake. Magoti ikakuja ikakuwa sawa mpaka 2023 season ikianza, nilikuwa nimewaka, nimesikia tu mahali ya ruma ruma ruma. So tukienda kucheza game ingine ya ligi, ilikuwa March 12, 2023. Tulienda kucheza na Soccer Sisters. Kuna dem anaitwa Kidi.
Kidi namjua.
Sasa yeye akanipatia injury mguu ingine yenye sikupata injury. The right leg. Injury yenye nilipata kwa Harambee ni side ya left. Na nimekuwa nikichezea hiyo for the rest of the season. Juu nilitry ku reach out but sikupata usaidizi. So nimekuwa nikigo nao tu hivyo. So injury yenye nilipata ikanikalisha nje sana ni yenye nilipatiwa na Kidi. Nilipata injury 12 of March 2023 na nimerudi ball 2025.
2025.
2 years with some months down the line.
Imepona ama you're still having the same same problem?
Siwezi sema ati nimepona sana na siwezi sema ati niko mbaya. Cause sahii naweza cheza ball. Ile kitu naweza sema niko nayo ni pain, alafu ni weak. Alafu mentality pia bado like ni kama siko sawa ati nimeheal nimeheal. So unajua tu msee ukipata injury alafu ukae nje for long. Ukirudi urudingi ati full, pole pole tu unarudi.
Yeah, definitely.
But mi najua with time nita pick up na nitarudi mahali nilikuwa. As long as niko na bidii na workia kitu nataka na niko na commitment na discipline, I'll definitely get there.
Yeah, sure.
Yeah, it's just a matter of time.
So, talking of your journey, last year, was it last year? You were not around the country, and for us, we knew that maybe you had a good deal somewhere. Ulienda kusign playing football. So maybe can you clarify on that one? Because we wanna know where were you and what were you doing?
Last year I was out of the country, but it wasn't for football. It was a chance for working. Yeah, actually it was just a one year deal.
A one year deal.
Yeah, so kwenda huko kwenye nilienda, which I want to mention the place. Huko ndo nilipata pia timu. Kuna timu nilikuwa nachezea. Ni timu ya Arabu Arabu hivi. Walikuwa wanataka kunisign but unfortunately things haziku work out poa. Alafu nilipata injury bado inanisumbua sumbua. So vile contract yangu iliisha, nimerudi home And I'm here.
And you're here.
I'm fully back.
Welcome back. So, Asking you of you playing in the Harambee Starlets under 17, Under 20, sorry.
Thank you. Mm-mm, 20.
And basically, there's normally a big challenge when it comes to injury because when a player gets injured, unapatanga kushughulikiwa inakuwa ni ngumu, oh, walikataa kunifanyia nini na nini. And I think this is something that they should be taking care of. So pale preparation inakuanga aje ndio player aitwe kwa national team? Because unajua at the end of the day kunakuanga na hizi medical cover. So hakunaga hata insurance yenye inaweza shughulikia players when it comes to injury matters?
Okay, mi naweza sema at first nilijoin, nilianza kucheza national team, hiyo ni 2017. Hapo I was the youngest player by that. Tulikuwa na kina Corazon, kina Didi, kina Dogo. Ile tukienda Ghana ikitufunga 5 wameenda away. Eh, hiyo time. Hiyo time, but hiyo time nilikuwa mdogo, so sikuwa najua anything about injury ama bla bla bla. Sikuwa nafuatilia. Nikapata call up ingine 2019. Nikapata call up ingine, but coach hakukubali niende. Tulikuwa na maissue, so akasema itakuwa ni kama anani discipline, so sitaenda hiyo call up, so hata kama nimeitwa sitaenda, akatoa jina yangu. Na mi nikakuelewa hata kama ni chance nilipata but nikanyimwa. Nika understand though sikujua nilikuwa indiscipline aje juu sikuambiwa. So hii call up nimeitwa hii ya 2021 yenye nilipata injury, hiyo ndo naweza ongelelea. Ndo mwitwe uende ucheze national team, inakuanga coach alisha huyo coach mwenye atakuwa na hiyo team alishakuona kitambo, alikuwa na mahali, akajua huyu atanisaidia hapa, huyu hawezi nisaidia hapa, huyu nikimwekea pale atafanya kitu nataka, unaona? So ndo ukuwe hapo inakuanga you deserve the chance, na inakuanga si ati coach amekuona hiyo masaa, alikuona kitambo sana. So mimi swali najiulizanga, tukikujanga national team, hakunanga deal tunafanga kuwa ama mali tunafanga kuwa tumeambiwa like ukipata injury, national team should cater for everything. Vile utaanza process ya kutibiwa mpaka utibiwe, kama ni therapy, kama ni surgery, kama ni MRI. Because unapata mademu wengi sisi tunaumia. Kama si tulipatanga, kama mimi na Medina tulipata injury game yetu na Uganda hapa Nyayo. Tukaekuwa hapo tu hizo ma stretching manini, tukakuwa excluded kwa watu wana travel, na ujue tulikuwa first 11. Sasa tumepata injury, tumetengwa vibaya sana. Vitu hata watu wanaitwa wanaongea, si hatuambiwi anything. Siku ya kutravel ilikuwa like 2 days, alafu watu wa travel. Tuliambiwanga turudishe kila kitu.
Hadi jezi.
Tulirudisha jezi, tukarudisha mpaka booktop za ndani, mpaka baika, but haikuwa picha poa. Tukapewanga fare 500 500, tukaambiwa turudie, mimi na Medina. Medina akapewa passport juu alikuwa ametengenezewa na federation, mimi nilikuwa na passport yangu. Tukaraukanga asubuhi tukaenda. From then hatukuwahi sikia anything. Ati hata mtu amekupigia simu amekuuliza, "Oh, unaendeleaje, injury iko aje, unasapotiwa aje, ama hata ukuje tukuangalilie." Tulikaanga watu wakishatoka UG, kuna kale katoken yenye huingia kama ulicheza ama kama umekuwa kambi hizo siku zote. So hiyo ndo token tulipata. Na si ati ni pesa ingine unaweza sema ilikuwa around 27K. Na kuna watu wenye hata wakupata. So huwezi sema ati umechezea national team, umecarry your badge, alafu umetoka na injury, alafu unakuja na unapata pesa kama hiyo na uko na injury. So unajiuliza, hii pesa ndajisaidia kimaisha, ndanunua nazo boots, yani vitu za ball, ama ndajitibu nayo? So unaona hapo unabaki uko na question mark.
Ni kweli.
So vitu kama hizo mi na request federation, president ama depa, sahii wanafaa kuwa wanaangalia vitu kama hizo. Ukikuja kucheza national team upate injury, washughulikie wachezaji mpaka huyo mchezaji apone. Cause unapata mpira yetu ya madem huwezi sema ni kama ya maboy. Si team zote zinalipwa ama si timu zote ziko na hiyo uwezo wa kupeleka mchezaji surgery ama MRI. Unapata timu kama Mathare, timu kama Uweza, ni timu zina try.
Yeah, sure.
Zina try, si ati tunaweza sema ati kuna salary ingine ya maana unapata at the end of the day ama allowance ingine ya maana. Au macoach wana try, management yenyewe ina try, at least game ikiisha upate uko na kafare yako ama ka allowance kako kadogo. So na imagine ukipata injury national team walete kwa team, hiyo tena imekuwa burden na inakuwa ngumu. So vitu kama hizo national team wanafaa kuwa wanaangalia, wa consider tu. E, na sisi itatusaidia sana juu unapata mtu career yake inakuwa short, inakatika mapema sana, na alikuwa kwa duty ya national team, duty ya nchi yake, si ati ni kitu ingine. So hiyo tu.